Mtazamaji, utakumbuka Disemba 18 mwaka huu siku ya Jumatatu uliibuka uvumi kuhusu picha iliyosambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha kituo cha afya cha Buzuruga wilaya Ilemela mkoani Mwanza, akina mama wamekuwa wakipeana zamu ya kuzalia sakafuni, picha iliyozua taharuki na wasiwasi kwa jamii. Hivyo basi, ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela yaibuka na kutoa ufafanuzi kwa wananchi juu ya uvumi huo na kukanusha taarifa ya mkurugenzi iliyoweka bayana ya kwamba sio kweli kama ilivyoelezwa, na ukweli ni kwamba awali kituo hiko cha afya cha Buzuruga kilikuwa na vitanda vitatu kwa ajili ya kujifungulia. Baada ya kuona kumekuwa na ongezeko la wakina mama wanaojifungua, serikali iliongeza idadi ya vitanda vya kujifungulia kutoka vitanda vitatu hadi vitanda sita. Kufuatia hatua hiyo, katika kikao kazi cha mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla na wadau wa elimu wa mkoa huo, mkuu amemtaka mkurugenzi wa halmashauri hiyo Kiomoni Kibamba kuweka wazi zaidi ukweli juu ya kilichosambaa katika mitandao ya kijamii kuhusu kituo cha afya cha Buzuruga.
Hapa ndo sehemu sahihi.
Kituo cha afya cha Buzuruga. Okay. Hii ya jana. Jamani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jana kuna taarifa zilikuwa zimezagaa kutoka kwenye mitandao kwamba, na picha ilikuwepo kwamba kwenye kituo cha afya Buzuruga ilisemekana kuna mama alikuwa anajifungulia sakafuni. Mheshimiwa, picha ile ilipigwa tarehe 15 mwezi wa 9 2022. Kwa hiyo ilikuwa ni hadaa kwa jana. Ukweli ni kwamba kituo cha afya Buzuruga kwenye kile leba ya kujifungulia ina vitanda 6 vya kujifungulia. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuzalisha akina mama 6 kwa wakati mmoja. Kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali ilijenga jengo jipya kwa thamani ya shilingi milioni 200 ambalo na kule kwenye ile jengo tumeweka vitanda vingine 4 kwa ajili ya kujifungulia. Kwa hiyo viko 10. Na kwa nini kule tumeweka 4? Ni kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huku theater 6 ndio vinavyotosha kwenye space. Lakini kuna wakati mwingine wanajifungua watu 6 kwa mara moja. Akitokea mama kapata wa saba akapata uchungu wakati hao wa 6 wakiendelea kufanya nini? Kujifungua, tunafanya nini? Ndio maana ya vile 4 vilivyoko kule. Kwa hiyo sisi tuko vizuri, ile taarifa haina usahihi wowote, na pale tunashukuru Mungu wanajifungua akina mama 600 kwa mwezi. Na nimewaambia jana Wasafi TV Wasafi Radio walinihoji waendelee kuzaa, nafasi ya kuzalisha ipo, watajifungulia kwenye vitanda na madawa tunayo.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.